Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jioni nyingine ambayo ninakwenda kushiriki pamoja nanyi somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya maombi. Kabla sijaja kwako kuleta somo hili, majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Elirehema Nyari na ni Mwadventista Msabato, nikiwa katika studio hii ya Meru Hill Network. Hivyo jioni hii ya leo ni kuombe kwa pamoja tuweze kufunga macho ili niweze kumwalika Mungu katika somo hili. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishie juu mbinguni, asante sana kwa jioni ya leo Baba, ambayo umetupatia ukanipa mtumishi wako nafasi hii kusudi niweze kuwafikia wana na binti zako nikiwa katika studio hii ya Meru Hill Network kukufikishia ujumbe wenye nguvu ya maombi jioni ya leo. Baba, ukaweze kunipatia kibali kitokacho kwako ili nisiwe mimi ninayezungumza, bali ukatumie kinywa changu kuzungumza na wana na binti zako. Nikutukuze na kukuinua Mungu kwa kuwa utakwenda kunena na kila mmoja wetu jioni hii ya leo. Asante Baba kwa kuwa umesikia ombi hili, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Ndugu msikilizaji, jioni hii ya leo ninakuja kwako na somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi pale unapojitoa kikamilifu na kumwendea Mungu ukiwa na shida, ukiwa na taabu, ukiwa na dhiki ya namna yoyote ile, ukiwa na uhitaji, Mungu anasikia maombi na Mungu anatenda isivyo kawaida. Nitakuja kwako na kisa cha mtumishi wa Mungu ambaye alimwendea Mungu na Mungu akafanya tena kwa kishindo kikubwa. Huyu ni ndugu Paulo pamoja na Sila. Na kwa kupitia kitabu hiki cha Matendo mlango wa 16 kuanzia mstari ule wa 22 tutakwenda mpaka mstari wa 34, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa mlango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu naye ataokoka, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao. Kisha akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana wamekwisha kumwamini Mungu. Ndugu zangu wasikilizaji, maombi yana nguvu. Tunakiona kisa cha Paulo na Sila, jinsi ambavyo makadhi walivyowakamata, walimwamuru mlinzi wa gereza awafunge na wapigwe bakora. Tena wakapigwa na ikutosha, wakatupwa katika chumba cha ndani kulingana na amri ya makadhi. Na wao akawafunga kwa kamba ya mkatale, kwa maana ya kwamba alikuwa anawadhibiti ili wasiwe na nguvu yoyote hata ya vurugu katika gereza. Lakini tunaona kabisa jinsi ambavyo wao walikuwa wanamtegemea Mungu. Leo hii tungesema walifungwa labda kwa kamba ya Manila au walifungwa kwa kamba ya katani, maana ilikuwa ni kamba ngumu ambayo hakuna awezaye kuivunja. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu waliweza kumuomba Mungu wakiwa katika gereza na kumwimbia nyimbo za sifa. Mtumishi wa Mungu, maombi yana nguvu. Nyimbo zinazoimbwa na wacha Mungu zina nguvu. Na hawa walipokuwa wakimwimbia Mungu na kumsifu kwa nyimbo za sifa na maombi, misingi ya gereza ilitikisika kwa tetemeko kubwa lisilo la kawaida, tetemeko la nchi. Kila mmoja ninajua ninapozungumza habari ya tetemeko anaelewa kabisa fika kwamba tetemeko ni kitu ambacho kikitokea kinaweza hata kikapasua nyumba na kuangusha. Ilikuwa na mtikisiko usio kawaida, na walikuwa wamefungwa katika miguu yao kwa kamba ya mkatale, lakini vifungo vililegezwa, milango ya gereza ilifunguka. Na ile milango ilipofunguka, hata mlinzi aliingia hofu, kwa pamoja na kuwa aliamuriwa kwamba wafunge, lakini hofu ilimjaa, akatoa upanga akaufuta, akataka kujiua. Paulo mtumishi wa Mungu kwa sauti kubwa alipaza sauti na kumwambia, usijiue, usijiue, kwa sauti kubwa akamwambia, sisi tuko hapa. Watu wa Mungu hawakukimbia, milango ilifunguka kwa kishindo. Watu wa Mungu waliendelea kutulia pale, jambo ambalo lilimfanya yule mlinzi akamuona Mungu na akahitaji wokovu.
Kwa wale wafungwa ambao waliletwa ili wafungwe. Mtumishi wa Mungu, magereza yako ya aina mbalimbali. Yawezekana umewekwa katika gereza la ulevi, unataka kujitoa lakini shetani amekufunga na huwezi kujua namna ya kujinasua. Yamkini ni Mkristo tena mzuri, ni mshiriki mzuri, ni mtumishi mzuri, Bwana amekuita, lakini umefungwa katika gereza hilo. Kuna gereza la kiburi. Unamtumikia Mungu, unakwenda kanisani, unafanya mambo yote kama Mkristo, lakini uko katika gereza la kiburi lisilo la kawaida. Kuna magereza aina mbalimbali ambayo watu wa Mungu wamefungwa. Lakini ukitaka kumwona Mungu, nenda magotini penye nguvu ya maombi, ongea na Mungu, Mungu atakuokoa. Mimi nikupe kisa kifupi. Mimi pia nilikuwa Mkristo kama wewe. Nilikuwa nimefungwa katika gereza la kuvuta sigara, ulevi wa namna mbalimbali. Nilikuwa navuta bangi vizuri tu, lakini nilikuwa naenda kanisani. Nilikuwa naenda kanisani kumwabudu Mungu, lakini nilikuwa nimekaa katika mateso yasiyo ya kawaida. Maana hilo ni moja ya gereza ambalo lilikuwa limenifunga. Lakini nilipogundua ya kwamba niko gerezani pasipo kujua, shetani amenifunga, nilikwenda mbele za Mungu kuomba. Tena pia nikatafuta na watumishi wa Mungu wengine, tukaomba pamoja. Leo nikwambie kwamba Mungu aliniweka huru mpaka leo. Mungu alinifungua katika gereza lile. Maombi yale yalifanya kazi, na moja kwa moja nilitoka katika hali ile na Mungu akaniokoa. Hivyo mtumishi wa Mungu, inawezekana pale ambako unaona kwamba umeshindwa kutoka, inawezekana. Mungu ana uwezo wa kukutoa katika kifungo ambacho kimekuzuilia mahali fulani. Tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Paulo na Sila, tunaona kabisa jinsi ambavyo Mungu ana nguvu isiyo ya kawaida. Hakuna kufuli, hakuna kifungo kinachomzuia Mungu. Na hivyo Mungu aliingia moja kwa moja katika maombi niliyokuwa ninamuomba kama Paulo na Sila, akaniondoa katika vifungo vile na akanifanya upya. Na leo hii unanisikia nikiwa mahali hapa katika studio hii ya Meru Hill. Ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetoka katika kifungo ambacho Mungu amenifungua. Leo nikutangazie wokovu. Wewe ambaye mahali pale ulipo umeshindwa, leo nikupe habari njema ya kwamba Mungu anaweza. Mungu ana uwezo wa kukufungua na kukutoa katika kifungo hicho, na ukabadilika na ukawa mpya kabisa, ili waliposhuhudia yule askari wa gereza aliokoka yeye na nyumba yake. Kwa maana hiyo, hata wewe pamoja na nyumba yako una uwezo wa kufanya maamuzi jioni ya leo. Na kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, Mkristo mpendwa uliyeumbwa na Mungu tena kwa sura ya Mungu, nikutangazie uwezo upo wa kufanya mabadiliko na maamuzi tangu sasa. Na hivyo jioni ya leo nikifikia katika hitimisho la kipindi hiki, nikualike wewe ambaye uko tayari Kumpokea Yesu katika maisha yako ili aweze kukubadilisha, aweze kukuondoa katika kifungo ambacho shetani amekushikilia, aweze kukuondoa katika gereza ambalo umezuiliwa. Na hivyo nikualike jioni ya leo katika kipindi hiki ufungue moyo wako ili kwamba Mungu ajipatie nafasi aweze kukubadilisha. Na hivyo twende wote mbele za Mungu kwa kufunga macho ili Mungu aweze kuchukua nafasi hii, endapo utamfungulia milango na aweze kukubadilisha. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme uishie juu mbinguni, ninakutukuza na kukusifu kwa uweza na nguvu na mamlaka. Wewe uliyetenda katika gereza na milango ikaweza kufunguka, hata mlinzi ambaye aliaminiwa sana akaweza kubadilisha maisha yake pamoja na nyumba yake. Wapo wana na binti zako Mfalme, jioni ya leo shetani amekuwa akiwatumia sawa sawa na askari huyu. Leo hii Mungu, ingia kati katika maisha yao, wabadilishe pamoja na familia zao, na wote wanaosikia, hebu Mungu na wakafanye maamuzi haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.